Hatua hiyo ya serikali imekuja siku 10 tu baada ya kuzama kwa meli ya Stargate na kusababisha vifo zaidi ya watu 100. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa baharini Zanzibar Bwana Abdallah Hussein amezitaja meli hizo kuwa ni MV Kalama, meli Pacha na Stargate, MS Sepide na MV Seagull ambazo zote zimekuwa zikifanya safari kati ya Dar, Unguja na Pemba. Meli hizo zimepewa mwezi mmoja ziwe zimeshaondoshwa bandarini Zanzibar na hivi zimeonekana kuwa hazifai na zimekuwa ni chakavu.
Hata kifungu hichi na kwa kuangalia ubora wa meli zetu tulizonazo kwa usalama wa abiria, inafuta usajili wa meli hizo nilizotaja. Sababu kubwa ni uchakafu wa meli, zimekuwa zikipata breakdowns za kila siku, na kwamba sasa hivi imefika wakati umri wake umekuwa mkubwa sana, hauwezi, unahatarisha usalama wa abiria.
Nao baadhi ya wananchi na wanasiasa wakiongea na ITV baada ya kutoka kwa uamuzi huo, wamesema uamuzi huo ni sahihi na serikali iendelee kuchukua hatua hizo kila wakati inapohitajika na sio kusubiri hadi itokezee maafa, huku wengi wakitaka serikali ilete meli mpya.
Na maoni ya vyama vya siasa, kwa sababu hii ni serikali yetu sote. Kwa hivyo kutoa amri ya kuzuia meli sawa, hiyo ni ngazi moja, lakini ngazi nyingine bado Wazanzibari wana shida ya usafiri, wanahitaji usafiri wa haraka zaidi, na kuna makampuni mengi sasa hivi Ulaya au duniani au China wana meli za kisasa na wako tayari kuja kuwekeza hapa.
Katika hatua nyingine, mmoja mzamiaji aliyeshiriki kamilifu katika zoezi la uokozi tokea meli hiyo kuzama, Idi Abed Idi, amelazwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja baada ya mguu wake kukatwa na mapanga ya boti ya uokozi wakati akiokoa maiti, na kuiomba serikali imsaidie na kudai hadi sasa hakuna msaada wote aliopata na amekuwa akitumia fedha zake kupata matibabu.
Serikali iweze kuenzi nafsi zetu kama ilivyoonyesha kuenzi nafsi zetu tangu hapo mwanzo, na isitutupe mkono, kwa sababu sisi tumejitolea kufanya kazi hii kwa ajili ya nafsi zetu na nafsi za wenzetu.
Wakati huo hadi tunaleta taarifa hizi, zoezi la uopoaji wa maiti za ajali hizo lilikuwa zikiendelea na hadi leo maiti 17 zilikuwa zimeopolewa. Kati ya hizo 13 ni za wanaume na 4 za wanawake, kama na binti moja miaka 15. Na kufikia hadi sasa maiti 123 zikiwemo maiti 5 zilizopatikana na kuzikwa Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Na kutokana na idadi hiyo ya watu wa 290 waliokuwa ndani ya meli hiyo, hadi sasa bado maiti 21 zinatafutwa ili kutimiza idadi hiyo ya 290. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.